Nakuaminingi sana. Ndio sitakangi mtu hata kuchezea hapa hivi.
Hii kwanza ni kukwambia tu.
Eh. No. Are you serious? Are you serious? Eh.
Thank you.
Oh.
Kwa kuniambia mpaka kura ni yangu.
Are you serious?
Sio mimi kukwambia.
2,000? Mama yangu. Sawa, nikuletea paka na nini na mkate, si ndio? Na bacon.
Hapana. Paka unapika ya nini?
Si paka, si nilikwambia, si ni ile nyama ya kuwekwa kwa mkate.
Hiyo itwi paka, inaitwa baga.
Oh, paka.
Baga. Na kama unaleta hiyo baga, usilete makati.
Paka. Eh.
Alafu fanya namna hii.
Eh.
Mayai ngapi?
Tatu. Ah, kawaida.
Tatu ya boil kama kawaida.
Ya point.
Si unaelewa?
Sawa mzee wangu. Sawa.
Mwili haijengwi na mbao.
Kweli. Na hata hakuna siku itakongelewa msumari.
Si ndio
Eh.
inajengwa na chakula. Huyu anajua kunipeleka na rieng. Wow, it is so good when you have money. Anything is possible.
Baba, ndio arrival.
Ndio umekuja?
Eh.
Si mbaya.
Eh.
Habari ya pale umetoka?
We, hiyo habari ndo nimeleta. Unajua kutoka utuache tumekuwa tu mbioni. Yaani ni tunakula tu njaru, tunakula vako. Chakula tunaionanga kwa internet.
Hamjakimbia, mtakimbia.
Eh?
Nyinyi watu ya mbio.
Lakini nashindwa kwa nini unatutesa hivi? Unajua nashindwa. Na unajua kila mtu ananiambia, yani mimi na wewe tunafanana kabisa, ni vile tu umenyoa ndevu. Lakini sisi ni identical kabisa, ni fraternal.
Sijasema wewe si mtoto yangu. In fact, ile damu inakimbia kwa mishipa yenyu. It is my blood. Lakini huko nyumbani nilitoka na hata ndugu zako na dada zako, they are my own children. Lakini nilisema mtakula shida. Ambia mama yako ajifundishe kupika ama umsaidie kupika. She cannot continue being my wife. How?
Hata shida si kupika.
Ah.
Shida ni kipiko, hakuna kipiko, hakuna chakula kutoka uende, tumekuwa tu tunakula njaru.
We na umetokea wapi? Hebu toka, toka.
Hii si ni ile hii kisirani unajua ametumwa na nani?
Nini? Eh.
Si ametumwa na ile mama yake. Kanyaga kubwa kubwa ukiisia.
Ukiendanga.
Hapana, si hivyo, si unaona okay, baba, niko na testimony.
Nakani. Testimony gani?
Gani?
Nimepata congratulations.
Eh.
Nikaambiwa sasa mimi naweza kuwa administrator kwa ile teacher academy.
Ati?
Sasa teacher ni nini?
Ile nikicheza, ikibamba sana wapi nduru wewe wanapiga nduru.
Oh. Huyu kijana anafuruta njaga.
Hii si mimi nakwambia. Hii ni bangi.
Hiyo ni bangi.
Eh, ikipamba sana wapi nduru kani?
Unapiga nduru, nduru anapiga.
Unapikia nani nduru?
Unapigia nani nduru? Kanyaga kubwa kubwa ukipiga nduru.
Ukipikanga nduru.
Yes.
Hapana, nduru ni ya wafuasi wangu, nikicheza.
Si ndio uende? So sasa.
Mimi nakuuliza kwanza, kitu ya kwanza.
Eh.
Nikikusomesha hivi I can remember very well.
Yes.
Niliuza ng'ombe ngapi? Ine ya grade.
Ine.
Ndio usome.
4.
Nilikuwa ninauza hiyo ng'ombe, nisomeshe ng'ombe ingine.
Yes.
DJ chini la kuzungusha ile kinanda.
Basi hiyo umejua ile unacheza nayo hivi kidogo,
On, on, on.
Yes.
ruka juu baba, anjuka tu hiyo hiyo.
Ayo, nasikia.
On, on. Hizi ni bangi, ni bangi, hizi ni bangi.
Unasikia? Unaona? Fanya hivi.
Mzee nipatie ruhusa bwana.
Fanya hivi, kanyaga kubwa kubwa ukipiga nduru huko kwa barabara.
Hey, ukiendanga kwenda ukapikia nduru zako huko.
Okay, hapana basi nisaidie na transportation.
Na ulikuja namna gani ukija?
Nilikimbia nusu, nikatembea nusu, nikazirai nusu, nikavuka tena,
Mambo ya kuno ati pesa, in fact hata mwenyewe sina pesa, hata shilingi moja sina. Si ni kweli Makokha?
Exactly. Hatuna hata ndururu.
Msichana pesa, mimi niko na pesa yote ya kumpatia huyu.
Hauna hata kidogo.
Sina.
Twende, wewe toka hapa, toka hapa.
Kimbia, kimbia.
On your marks go.
basi
Ame Max.
Ah ah, enda.
si tafadhali basi nipe nyororo moja
Huyu nipatie pesa.
Oh, unaona hii ni nafikiri ni nyororo ya umbwa.
niuse tupate chakula.
Utatandika vibaya.
This is pure silver.
Exactly.
This is gold.
Ndakuchapa kwa toka.
100% gold.
Toka.
Basi wacha tu angalau nichukue tu chai nipeleke.
Hapa hapana, hapa wenda, wenda.
Wewe, wewe, wewe. Hebu kanyaka kupwa kupwa.
Isia.
Kwenda. Namna gani wewe?
Nipatie basi kofia.
Kwenda. Kofia kani? Hawa watoto wanakaanga namna gani?
Ati kofia. Sinaona.
Eh, wewe unakaa namna hako kamutu hako. Hako katoto kako hako.
Bakoja nikwambie.
Eh?
Umecheza kaa wewe.
Si ndio?
Weka uzito.
Ni kweli. Mnakuja kusumbua mzee hapa hivi.
Bakwa, Bakwa.
Eh, ni mzee.
Akuja. Come here. Wewe ni ule mzee.
Si ndio? Mimi mtu akileta kisirani, mimi na yeye, naamka na yeye.
Ulikuwa umeniomba pesa ngapi jana?
Ni kweli ilikuwa 2,000 mzee.
2,000, si ndio hii? Unaona, because of you kisirani imeniondokea.
Asante mzee. Eh. Ni kweli. Ni kweli mzee.
Ondiek Nyuka Kwota, unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 10 mwezi uliopita mwaka huu ulihatarisha maisha yako kwa kutaka kujiua kwa kumeza funguo za gari, na umefikishwa hapa nafikiri ni mara tatu sasa.
Mheshimiwa,
Kila ukifika unakanusha mashtaka. Hii leo utakubali ama bado utazidi kukataa?
Mimi naendelea kukataa.
Kiongozi,
Walilazimisha mimi nimeze funguo. They would try to kill me. That was homicide. Attempted homicide.
tunao mashahidi kwa hii kesi.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi na tunao mashahidi ambao watakuja kuelezea vile ilivyokuwa. Mnamo tarehe 6, mnamo tarehe 10 mwezi jana, mheshimiwa, mzee huyu ambaye ni mshtakiwa alikuwa mgonjwa na watu wake, mke wake pamoja na kijana wake walikuwa wanataka kumkimbiza hospitali, na aliposikia kwamba atapeana ufunguo ya gari yake ambayo ni four wheel drive kwa kijana yake ampeleke hospitali, aliamua kumeza ufunguo ili ile akifa afe na hiyo ufunguo, ndio hiyo gari yake isije kuguzwa na mtu. Tunao mashahidi ambao watakuja kutoa ushahidi dhidi ya mshtakiwa, na ikiwa wewe ni shahidi umo hapa ndani ya koti, naomba utoke nje.
Unaweza kubali.
Inategemea mzee.
Watu wanaweka funguo kwa mdomo. You have to swallow.
Ingia pale kwa witness box.
Majina yako kamili?
Naitwa Bi Roslyn Ondiek.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Weka hii mkono ya kulia. Mimi Bi Roslyn Ondiek.
Mimi Bi Roslyn Ondiek naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Vizuri.
Anza kwa kufahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Naitwa Bi Roslyn Ondiek.
Mnamo tarehe 10 mwezi jana, eleza koti mwendo wa saa jioni kutokea kitu gani ambayo unahusiana na hii kesi?
Mheshimiwa, hiyo siku nakumbuka vizuri sana, mume wangu alikuwa mgonjwa sana, alikuwa hali mahututi na alikuwa kwenye chumba cha kulala.
Ndio.
So katika hiyo harakati venye tuliona amezidiwa, tuliweza kumuuliza kuwa ufunguo wake wa gari uko wapi ili tumkimbishe hospitali.
Ulikuwa unamuuliza ukiwa na nani?
Tulikuwa na kijana wake huyu mkubwa, kijana wangu mkubwa.
Ndio.
Tuliweza kumuuliza ili tuweze kumkimbisha hospitali, maanake hali yake ilikuwa mbaya, alikuwa haongei na hawezi tembea.
Ndio.
So huyu kijana wangu alipokuja, alipomuuliza baba, ufunguo uko wapi ili tupeleke hospitali? Mheshimiwa, mzee aliruka akachukua ule ufunguo alikuwa ameficha chini ya mattress, chini ya pillow, akachukua na akameza. Sasa hapo ndio nilianza kupiga nduru, nikapiga nduru, watoto wakaanza kulia, tukaita ambulance, ndio ikakuja ikamkimbisha hospitali.
Uliwahi kujua ni kwa nini aliweza kumeza hiyo ufunguo?
Kusema kweli, mheshimiwa, mzee wangu amekuwa mzee mgumu sana. Ni mkarimu sana kwa watu wa nje, lakini kwa familia hasaidii kabisa. Hata mimi saa zingine inabidi vyama ndio vinanisaidia na hizi kazi zangu ndogo ndogo, nisaidie watoto na pia kulipa karo.
Huyo mzee wako yuko wapi?
Ndio yule pale.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
No, niko na swali.
Niuliza.
Kiniweka funguo kwa mdomo, mlikuwa na nia gani?
Hakuna mtu alikuwa kwa ufunguo, ulimeza ndio tusibaki na lile gari pale.
I know your plan. I know you want to get to remarry. No problem.
Hakuna, hata ningekuwa nishakuacha kitambo, maana hata huna maana kwangu, unisaidie na chochote.
Sina ingine kwako, sina hata sina maana kwako.
Ni venye nakuhurumia tu, kwa sababu wewe nikikuacha unakufa tu.
Mheshimiwa, mark her words. Sina maana kwake.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Umesikia? Mark her words. Sina maana kwake. Kwa hivyo kuniua ni afadhali, sababu atabaki na mali.
Yeye ndiye alitaka kukuua.
Tumesikia bila yes. Yeye na mtoto yake. Tumesikia mwenyewe amesema.
Alikuweka ufunguo kwa mdomo.
Lazimisha ikaenda kwa tumbo. They wanted to kill me.
Peana heshima kwa koti kijana. Ingia pale.
Majina yako kamili?
JB Masanduku.
Wewe ni wa dini gani?
Mkristo.
Inua hii juu. Rudia maneno haya nyuma yangu. Mimi JB Masanduku.
Mimi JB Masanduku naapa ya kwamba maneno ndo akaisema mbele hata nyuma ya hii koti, mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti, mbele ya hii koti ni ukweli. Ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu saidia.
Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa JB Masanduku.
JB Masanduku, wewe unafanya kazi gani?
Yeah. Kwa sasa mimi ni mfunzwi, niko shule lakini nimeenda break kidogo.
Hiyo ni kusema kitu gani?
Baba yangu amenyeta kulipa school fees, kwa hivyo sasa najifundisha nyumbani, self taught nyumbani.
Na babako anaitwa nani?
Babangu anaitwa Ondiek.
Ondiek.
Yes, Nyokakuota.
Na mnaishi wapi?
Imagine tunaishi Kileleshwa, lakini ile maisha tunaishi ni kama ya opposite Kilele, ni kama ya Kawangware.
Kwa nini?
Kwa sababu baba yangu yani hatujaronja pesa yake hata kidogo hivi. Mama yangu hata fare yake ya chakula kwa hii miaka yote kabisa. Mimi hata shule hapana fundishwa kabisa. Na yeye lakini akiwa na slay queens. Hey, hashikiki.
Na mnamo tarehe 10 saa za jioni kutokea kitu gani ambayo husiana na hii kesi?
Hiyo mnamo siwezi kusahau. Baba yangu alikuwa katika hali matuhuhi.
Mahututi.
Hiyo.
Ndio.
Sasa akiwa pale nikasema, tukimbishe hospitali. Yeye kusikia gari yake inakuswa akameza funguo. Sijui kama alikuwa anataka kujidrive mpaka Fingwini, sikujua.
Na mlifanya kitu gani?
Sasa hapo si ni kustuka kupiga nduru, oh, ita ambulance, ita ambulance ikuje ichukue kwa sababu already hatuwezi sukuma gari, amemeza funguo. Ati mtu asiguse, imagine.
Na hiyo babako yuko wapi?
Si ndio hii?
Ni tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Mimi nauliza kijana, umesema unaishi Kile.
Uliza.
Yeah.
Kama hii unatoka mbugi ya Kile, unaweza kuwa unavaa nguo kama hii inakaa ni kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe.
Si ni kwa sababu ya karakta yako, ni vile pasi haizi toshea kwa mdomo, ungekuwa umemeza mpaka pasi. Hata mheshimiwa, hata kusema kweli ukimpigia simu sai, akipigiwa na Slay Queen, simu yake inalia vizuri. Kitu kama anachukua, anaweka wa. Mama yangu akipigia yeye simu, ring back tone yake ni mapambano na saitani, ni mapambano huyu.
Yo, kupambana na shetani kweli.
Ile mateso.
Tunaye shahidi mwingine?
Kama 30 namna hii.
Hata tumefungua WhatsApp group ya watoto, tuko wengi. Lakini kuteseka ile tunateseka.
Tunaye shahidi mwingine. Asante sana JB, unaweza kaa chini.
Ndio, ya hivi kaa chini. Mlinilazimisha nimeze funguo ndio mchukue mali yangu.
Hakuna.
But you can't. I'm telling you, you can't. Utapata kitu hata even a cent from me. You will not.
Tutakula yote mali wote.
Yes, you will not. Mambo yenu imejulikana. Si ndio mheshimiwa?
Mimi sijui.
They wanted to kill me.
Majina yako kamili?
Dr. Jasmine Juma?
Jaspin Juma.
Yes.
Wewe ni Muislamu?
Yes.
Vizuri kabisa. Aya, utaweka hii juu. Mkono ya kulia. Rudia maneno ya nyuma yangu. Maneno nitakayosema mbele hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya hii koti, mimi Jasmine Juma naapa ya kwamba ni ukweli, ukweli mtupu.
Mimi Jasmine Juma na hapa ya kwamba ni ukweli. Ukweli mtupu. Ewe Mungu nisaidie.
Ewe Mungu nisaidie.
Anza kwa kueleza mahakama majina yako kamili, unaitwa nani?
Majina yangu kamili ni Daktari Jasmine Juma.
Daktari, wewe ni daktari wa nini?
I'm a general surgeon.
Kwa hivyo you are a medical doctor.
Yes.
Na unafanya kazi wapi daktari?
Nafanya katika hospitali ya Consolata.
Consolata Hospital.
Yes.
Na mnamo tarehe 10 saa za jioni around saa 2 kulitokea kitu gani hapa hospitalini ambayo inahusiana na hii kesi?
Okay, hiyo siku tulikuwa tunajitayarisha kumaliza shift yetu pindi nurse alikuja mbio na kutuarifu kuwa kuna mgonjwa mahututi ameletwa pale hospitalini.
Na ndio ulifanyaje kama daktari ambaye ulikuwa in charge?
Okay, I rushed to the patient, nikamkagua, nikamwona kweli yako hali mbaya na nikataka kufanya uchunguzi, so niliuliza ana shida gani.
Ndio. Ukaambiwa ni nini?
Nikaambiwa amemeza funguo za gari.
Na ulifanya kitu gani kuona huu ni mgonjwa ambaye amemeza funguo za gari? Ulifanya kitu gani kama daktari?
Okay, hapo nilichukua hatua ya haraka, nikaweza kuamrisha afanyiwe x-ray ili to determine pali ufunguo uko.
Ndio. Ulipata ufunguo ilikuwa wapi?
Tulipata ufunguo uko katika utumbo.
Na hapo ulifanya kitu gani kuokoa maisha ya huyu mtu ambaye alikuwa ameletwa?
Okay, bila kupoteza wakati, mimi na timu yangu tuliweza kuorganize kuhusiana na hiyo procedure ambayo tutaweza kumfanyia kutoa ule ufunguo katika utumbo.
Ambayo inaitwa nini hiyo procedure?
Ya endoscopic surgery.
Umesema unaitwa Jasmine.
Yes.
Wow, a beautiful name.
Thank you.
Single or married?
Happily married.
Happily married. But you can always get another young boy like me.
Mzee, hebu uliza maswali yanahusiana na hii kesi.
Eh? Nikusema nasema, ulipiga x-ray.
Ndio?
Ukaona funguo ndani ya tumbo.
Ndio.
X-ray ilikuonyesha funguo iliingia namna gani?
Hapana.
Ulijua nilikuwa nimeweka hiyo funguo kwa tumbo kwa muda gani?
Hapana, hayo pia siwezi jua.
Ilikuonyesha picha ya bibi yangu akinilazimisha.
Hapana.
Kwa hivyo hakuna kitu kingine uliona?
Mi niliweza kukagua ufunguo na nikautoa. Hiyo ndio duty yangu.
If I tell this honorable court that I was forced kumeza ile funguo, naweza kuwa nasema wrong.
Hayo mi sitojua kwa sasa.
Okay, sina ingine.
Asante sana daktari. Unaweza toka nje ama ukae chini.
Thank you. Thank you.
Tunaye shahidi ambaye mheshimiwa ambaye ni Shahidi wetu ambaye ni afisa wa polisi ambaye alifanya investigation katika hii kesi.
I can always niweke tu kwa simu, weka namba alafu nirudishie.
Wewe mzee amekwambia ni mtu ambaye yuko married.
We mzee,
Ingia hapo kizimbani.
Mimi Bangili Ali Barwako naapa ya kwamba maneno ile mimi atasema ndani ya hii koti ni ukweli na ukweli mtupu.
Majina kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Koplo Bangili Ali Barwako
Koplo, unatoka kituo gani cha polisi?
katika kituo cha Kileleshwa. Ndio.
Kileleshwa Police Station. Na unaweza kueleza koti hii mnamo tarehe 10 saa za saa 6 za usiku kutokea kitu gani?
Hiyo siku sisi alipata report, iko mtu alikuwa anajaribu kujitoa uhai,
Alikuwa amejaribu kutoa uhai kwa njia gani?
alikuwa amemeza kifungua ya gari.
Na wewe kama afisa wa polisi na kuona kwamba huyu ni mtu ambaye amefanya makosa, ulichukua hatua gani?
Sisi alifungulia yeye mashtaka, lakini akazidi kuendelea na inaitwa nini, uchunguzi.
Huyo mzee yuko wapi ambaye ulisema alimeza ufunguo?
Hii hapa,
Hii ufunguo ushawahi kuiona?
imagine hii kitu ilitoka ndani ya tumbo ya mtu
Kwa hivyo ungetaka kutoa hii kama exhibit katika kesi hii?
kabisa.
Mheshimiwa, hii nataka itolewe kama exhibit katika this case. Ni hayo tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Police officer, wewe na mimi tumewahi kukutana pale tukakwasana.
Ndio. Hapana, mimi aliona tu ndani ya hospitali.
Haujaonana na mimi siku ingine. Kwa hivyo kuna uwezekano bibi yangu na ile kijana yangu aliweka ile funguo ndani ya mdomo ikafushwa mpaka ndani ya tumbo. Si ni kweli?
Hapana.
Were you there?
No.
Hiyo evidence napeana ni uongo. Go back to Kiganjo.
Tunaye shahidi ambaye ni wa mwisho katika kesi hii.
Back to Kiganjo.
Shahidi wa mwisho ambao tuko naye.
I will talk to the commissioner. Is it Commissioner General ama Commander in Chief?
Ni huku mzee yangu.
Toki na wewe unamjua.
Peana heshima kwa koti.
Kama tako ndugu yangu.
Wewe wakuja kusalimiana hapa kwa peana heshima kwa koti.
Oh.
Ingia kwa koti.
Sole sole ndio.
Ingia pale ndani.
Asante.
Yeah.
Sasa solola sasa papa.
Ingia pale.
Ama nikukwambia vile mambo iko.
Mbona una wasiwasi sana? Mambo gani?
Vile dunia inaendelea.
Dunia gani?
Hii dunia ya sasa.
Majina yako kamili?
Kulita bananga Alphonse Makacha Totumakoa.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni wakutundu tu kawaida.
Hiyo ndio gani?
Hii ya kupika ngoma.
Gani hiyo?
Kutundu. Kutuku kutung, kutuku kutung, kutuku kutung, kududun dudun dun. Yaani nakosa ngubamba Mimi ni Mkristo kamili.
Wewe ni Mkristo?
Dini ya msalaba, msalaba.
Dini ya msalaba. Hata msana tunajuana huyu mzee.
Haya, kamata hii. Weka juu.
Ndio.
Mkono ya kulia, mkono ya
Mkono ya kulia. Ndio.
Rudia maneno haya nyuma yangu.
Rudia maneno haya nyuma yangu.
Wacha mchezo nani?
Wewe wacha mchezo nani?
We mzee, unaambiwa uinue hicho kitabu juu. Na yale maneno huyu atasema we urudie.
Oh, si vile anasema? Oh, sorry, sorry.
Mimi Alphonse Makacha.
Mimi Alphonse Makacha.
Na hapa ya kwamba.
Na hapa ya kwamba.
Wacha mchezo.
Wacha mchezo bwana. Wacha mchezo bwana.
Wewe mzee.
Huyu mzee anakaa namna gani mzee?
Usipoteze koti wakati.
Oh.
Ufuate ile maagizo unaambiwa.
Oh, sawa.
Itawekwa ndani nani?
Sawa sawa ndugu yangu, sawa.
Mimi Alphonse Makacha.
Mimi Alphonse Makacha.
Na hapa ya kwamba.
Hapa ya kwamba.
Maneno nitakayosema mbele hii koti.
Maneno nitakayosema mbele ya koti Ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Oh, ukweli mtupu.
Ewe Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Leta hii. Oh, sawa.
Mzee, majina kamili unaitwa nani?
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Kazi unafanya kazi gani?
Mimi kazi nafanya siku hizi kwa saa hii vile mmeshika post yangu, mimi niko tu hivi hivi tu mheshimiwa.
Ulikuwa unafanya hapo awali ulikuwa unafanya kazi gani?
Kazi ya nyumba yani.
Ya nyumba. Kwa nani?
Kwa msemo anaitwa ndiye mheshimiwa.
Na mnamo tarehe 10 mwezi jana saa za jioni saa 2 kutokea kitu gani hapo kwa nyumba?
Ndio. Hiyo siku umetaja mzee alikuwa hapo hivyo na alikuwa na pipi yake mheshimiwa.
Ndio.
Sasa walikuwa kombana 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 mheshimiwa. Na huyo mzee ni kama kuenda alikuwa anafanya nini?
Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa anaenda. Alikuwa mgonjwa mheshimiwa.
Ndio.
Sasa kitoko kitoko kijana yake yule mkubwa akakuja akamwambia mzee, ulufungule veena nikupeleke hospital.
Ati nini?
Huyo kijana yake akakuja akauliza hiyo kifunguo Ya kari.
Kifunguo ya nini? Ehe.
Mzee akasema kari ya nani? Kari ya nani? Mzee hapo kidogo naye kwa sababu pia naye alikuwa ni kama mtu ambaye ni kama hakuwa anajielewa, Akachukua ile kifunguo pale kwa mattress.
Ndio.
Haraka haraka pale anafichanga. Akachukua akaweka kwa mdomo na akameza kafukafu namna hivyo.
Kwa nini alikuwa anataka kumeza ufunguo?
Ni kwa sababu hii mali isitawalwe na hao watu yake, pipi yake.
Kwa hivyo alikuwa anataka kwenda na hiyo ufunguo.
Alikuwa anataka kukufa na hiyo kifunguo na hiyo kali yake. Ndio mheshimiwa.
Yuko wapi huyo mzee?
Huyo si ndio huyu? Ndio huyu. Na hata kama ni mimi, hata kama unajua, hata kama ni mimi kwa na hii nini engeda yange. Hata mimi kama ni mimi sina mesa tu kifunguo yake.
Nini? Nini hiyo?
Na mesa paskili yangu hata mimi niende naye. Yes, yes, it is true.
Ni hayo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Hata alicharipu.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Makokha, habari yako?
Ndio papa. Salama sana. Yes, yes.
Nani alikutafutia bibi?
Si ni wewe?
Nani alilipa mahari?
Ndio. Ni wewe.
Nani alikununulia shamba?
Ni wewe, huyu mzee ni mkarimu bwana.
Nyumba yako pale nyumbani nani alikujengea?
Hakuna. Ni wewe.
Na ng'ombe?
Ni wewe.
Yote ni mimi nilifanya hiyo.
Exactly.
Makokha.
You are such a man.
Yes.
Yes.
Kusema kweli, nataka uongee ukweli.
Ndio. Naongea kweli kabisa.
Wakati ya kumeza fungua, nikieleza mahakama ya kwamba bibi yangu na ile kijana ndio walilazimishwa wakaweka ndani ufunguo ndani ya mdomo. Naweza kuwa nasema rongo.
Hapo ni ulongo, hapo ni ulongo.
Kumbuka kuna ng'ombe. Kuna ng'ombe.
Okay, mheshimiwa.
Sema ukweli mbele ya koti.
Nasema ukweli.
Umeapa na kitabu cha Mungu kwamba unasema ukweli.
Nimeapa.
Sema ukweli.
Alilazimishwa.
Mzee, mheshimiwa, ningependa huyu
Mfungie huyo,
Okay,
mzee
atafungiwa.
alimeza pasi, msinifunge, alimeza mwenyewe mheshimiwa.
Nililazimishwa nikameza, si ndio?
alilazimishwa.
Wewe wacha kunisumbua namna hivyo msee, hata wewe bwana.
Na nikifungwa, unajua kazi yako itaisha.
Na nitakula wapi?
We mzee, wacha tabia mbaya na kuleta mchezo hapa.
Pipi yake ndiye alimlazimisha.
Kwani
Wewe mzee unataka kuchukua. Mheshimiwa, ningeomba koti kama ningeweza kuchukulia huyu.
Enga msako, enga. Huyu msendi alichukua hiyo na akameza mwenyewe.
rudi pale ndani.
Alichukua tu yeye mwenyewe kifungu hapo kwa chiti.
Mheshimiwa, mashahidi wamekwisha, iliyobaki ni uamuzi wa mahakama.
Mzee, toka uende na ajabu yako.
Toka uende.
Ni wewe mwenyewe unaambiwa utoke uende.
Oh, sawa. Pole, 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 pole. Pole. Asante mzee.
Mzee, unakaa umechanganyikiwa. Tunaye shahidi mwingine?
Siwezi changanyikiwa, hii ni dunia yetu.
Mheshimiwa, wewe mzee toka nenda zako.
Sasa nataka tuende na huyu mzee.
Enda nyumbani.
Okay. Siendi.
Ati?
Naenda.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umethibitisha bila shaka kwamba shtaka la kujaribu kujiua kwa kuleta mashahidi ambao wameeleza. Shahidi wa kwanza ambaye ni bibi ya mshtakiwa ameeleza vile ilivyokuwa. Shahidi wa pili kijana ya mshtakiwa ameeleza kwamba baba yao amekuwa hata kuwasaidia hawezi. Ni makosa makubwa sana, kwa sababu mali ni kutafuta utafutwa, watu ni kupenda upendwa. Kwa nini utake kujiua kwa sababu ya gari? Umeza ufunguo kwa sababu ya gari. Mheshimiwa, ningeomba koti mchukulie hatua kali iliwe funzo kwa wazee wengine ambao wana tabia kama mshtakiwa. Ni haya tu.
Nilikuwa nafikiri utaongea kama mwanaume.
Wewe unataka ongee vipi?
What is that now?
Aseme uachiliwe.
Kuongea badala angalia mateso ile nimepitia.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 226. Inatakiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule kutaka kujiua ama kujitoa uhai. Maana huo uhai Mungu alikupa bure na unatakikana ukae mpaka siku zake Mungu akichoka akuchukue. Lakini sasa wewe unataka kujitoa uhai, unaletea watu wako shida ati kwa sababu tu mtoto wako ama bibi yako asiguse hiyo gari. Hata kijana wako ndio huyo amesimama hapa, mwili wake unaonekana ni dhaifu. Na ni wazee wengi wako hivyo. Akiwa na mali nyingi hataki kugawia hata watoto, hata hataki watoto wajue kama baba mali imefika wapi. Saa ingine unakufa ghafla ndio unakuta watu wanakuja kupigania kotini mali ya mwenye kwenda. Ni vizuri ukiwa na mali yako ukajua hao ni watoto wako na huyo ni bibi yako. Hatusemi ati wewe ndio utakufa mbele, ni kwa mfano tu bahati mbaya ufe.
Ni maombi
Mnaachia watoto tabu, wanaenda kuvurugana huko kotini wakitafuta mali ambayo ulikuwa unabania, na sasa umeenda mali imebaki hivyo.
aliyejua naona.
Sikia, koti hii imekufunga kifungo cha miezi 6.
Ndio.
Miezi 6. Ndio ukitoka siku ingine
Na fine, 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 fine.
faini ya nini? Nataka ukae huko ndio ujue pia kuna wengine wako kama wewe.
I want to appeal immediately.
Nenda huko utaonyeshwa vile watu wanaapili.
No. I cannot go. No, no, wacha ujinga. Unanipeleka wapi?
Ala.
Unasikia ni jela unanisukuma niende wapi? Wacha nirudi na nini?